Mfanyabiashara Humphrey Kariuki anayetafutwa na maofisa wa usalama katika kesi ya kukwepa ushuru amejiondoa kama mwenyekiti wa kampuni yake ya kimataifa ya Janus International. Taarifa kutoka kwa kampuni hiyo imepuuza madai ya kesi hiyo ya wizi wa shilingi bilioni 41 inayomkabili Kariuki.
Kwenye barua hii, kampuni ya kimataifa ya Janus Continental inayomilikiwa na Humphrey Kariuki, mwenyewe huyo amejiuzulu kama mwenyekiti kwa muda kufuatia kesi ya bilioni 41 inayomkabili ya ukwepaji ushuru. Kariuki amesema amejiuzulu ili apate fursa ya kupambana mahakamani kusafisha jina lake, akishikilia kuwa madai ya ukwepaji ushuru yanayomkabili hayana msingi wowote. Kampuni hiyo imeteua mkurugenzi mkuu Margaret Mbaka kama kaimu mwenyekiti, akisaidiwa na afisa mkuu mtendaji Rikin Shah. Janus Continental Group ni kampuni iliyo na matawi katika mataifa 8 na huangazia biashara tofauti zikiwemo kawi, hoteli na makazi. Msako dhidi ya Kariuki umeenezwa hadi bara Uropa baada ya kuonekana mjini London alikodaiwa kuelekea katika taifa la Cyprus ambalo anaaminika kuwa na uraia wake. DCI inatarajiwa kufika mahakamani kupata amri ya kimataifa ya kumtia nguvuni bwenyenye huyu ambaye siku 5 baada ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka Nurdin Haji kuamuru kukamatwa kwake angali huru. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.